Changamoto umeshakaa miaka mingi. Mfumo wa umeme, mfumo wa maji safi na maji taka unaenda kurekebishwa. Watu wa riadha watafurahi kwamba eneo lile la kukimbilia pale, lile eneo huwa linatakiwa kukaa miaka 5 tu ile raba ile, lakini hii mheshimiwa ina miaka 16. Hata hiyo kuwa tunatambulika kimataifa ni jina tu, lakini kiukweli ilipaswa kuwa na yenyewe imezuiliwa, lakini sasa tunaenda kuweka nyingine mpya. Kutakuwa na landscaping nyingine nzuri ya kuweka sawa. Tutajenga mkahawa kwa ajili ya mashabiki humu ndani. Kama ambavyo mnafahamu, tunatakiwa tuwe na chumba cha VAR, ni katika vitu tunaenda kuweka. Na mwisho kabisa, ambalo huwa lina maumivu mengi hapa na likitokea huwa tunapata shida, tunatizamana tu kila siku, tunaenda kuweka taa mpya. Najua hizi huwa ni changamoto. Sasa mheshimiwa, taa tulizonazo ni taa ambazo hata ikitokea tu mshtuko kwenye mfumo wa umeme, hizi taa zinazima. Zikizima inabidi msubiri dakika 15 mpaka 20 ziwake. Halafu ziko taa 288 katika uwanja, 248 au 288, lakini nusu tu ndo zinazowaka. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza kujisogeza mpaka tumefika hapa. Lakini mfumo wa taa tunaoenda kuweka ni mfumo ambao kama imechelewa sana ukizima ukawasha ni sekunde moja. Ni mfumo ulioko sasa, ni mfumo unaitwa halogen, ambayo inachukua muda mrefu mpaka taa ipate moto iweze kuwaka, na inawaka moja baada ya nyingine. Lakini tunazoenda kuweka ni taa za mfumo wa LED ambazo ukizima ukiwasha ni hapo hapo inawaka, na tutawekwa za kutosha kabisa katika eneo hilo. Lakini pia zitawekwa taa za mbwembwe. Hapa mara nyingi unaona TFF na Simba, Yanga wakicheza hapa wakiwa wanakabidhi ubingwa, inabidi walete vyombo vile vya kutoa yale rangi rangi yale. Sasa tunaenda kuziweka zenyewe pale, zitakuwepo. Mheshimiwa, mfumo wa taa nimewahi kuambiwa na mtaalamu, taa pia huwa zina mood. Yaani kwa mfano hapa ukija unataka uwe na huzuni, kuna taa zinawekwa wote ama mnatoka mmenuna. Lakini kuna mfumo wa taa ukiwekwa tu, hata kama una mahasira yako nyumbani huko, ukija ukiingia tu kwenye chumba unaanza kutabasamu. Kwa hiyo ndio tutakuwa nazo kwenye uwanja huu. Kwa hiyo siku ukifungwa kuna taa zako tutakuwekea ambazo utajua namna ya kufanya. Lakini mheshimiwa, nimalize kwa mambo mawili mengine muhimu sana. Moja ni kwamba uwanja huu mbali na ukarabati, lakini sasa baada ya ukarabati huu tutakuwa na vitu ambavyo kitaalamu wanasema ni scheduled na preventive maintenance. Hili ni jambo halijakuwepo muda mrefu. Mheshimiwa, eneo lolote, hata nyumba tu, ikiwa haukarabati mara kwa mara kwa kupita ukaangalia hapa natakiwa nibadilishe hiki, hii ni lazima tutakuwa nayo. Tutakuwa na fire drills pamoja na fire system ambayo inakaguliwa mara kwa mara. Sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna balaa ambalo limewahi kutokea kwenye uwanja, lakini likitokea wananchi wengi hapa wanaweza hata wasijue watu wanakusanyika na kadhalika. Kwa hiyo tutakuwa na elimu tunaitoa mara kwa mara. Lakini katika vitu vinatukwaza kingine, mheshimiwa, ni uwezo wa watumishi katika kuangalia eneo hili. Uwanja huu kwa hivi sasa unaangaliwa na watumishi 23 ambao meneja wao ni kaimu pale mshereheshaji wetu wa leo ni Bwana Milinde Mahona ambaye anakaimu, lakini utaona makaimu wamekuwa wengi kwa sababu anakaimu, pakivurugika kidogo imetoka, lakini unaweza ukakaimisha wengi sana, lakini sasa tunaenda kwenye kurasimisha. Kwa hiyo muhimu sana kwenye kujenga uwezo, na kwa hili tunashukuru sana serikali ya China imekubali kutoa mafunzo kwa wataalamu. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaye Bwana Eliufo Nyambi ambaye anakaimu kwenye kitengo cha miundombinu ya michezo, na meneja wa uwanja wa Uhuru Bi Redempta Nyaonge, sijui yupo, yupo yule pale, pamoja na Bwana Milinde Mahona. Leo ni tarehe 27, baada ya siku mbili watakwenda China kwa wiki 3 kwenda kujifunza uongozi wa miundombinu ya michezo, yani management of sports facilities. Kwa hiyo msione MC sio mwenzetu, kesho kutwa anakuwa pipa. Bwana Milinde Bi Redempta, meneja wa Uhuru, pamoja na Bwana Eliufo Nyambi watakwenda China ambapo mafunzo yataanza tarehe 1 mpaka tarehe 21 Agosti katika chuo cha Hunan International Business College, ambapo watajifunza kwa lugha ya kitaalamu hapa Maintenance and upkeep of sports areas, traffic management and crowd control, functions of stadium facilities. Alafu pia watapata kushikizwa au attachment katika viwanja vikubwa pale China, lakini pia watajifunza placement of facilities, equipment and equipment operations na maeneo mengine kadhaa, na wanafundishwa na wataalamu kabisa ambao wamebobea katika uongozi wa viwanja kule China. Kwa kumalizia mambo mawili, la kwanza Mheshimiwa, ni wito. Naomba kutoa wito kwanza kwa mashabiki. Tunapata changamoto kubwa ya uharibifu wa vifaa na miundombinu. Kwa hiyo mashabiki wanaotusikiliza ambao watasoma na kutufuatilia, naomba baada ya ukarabati huu watusaidie sana katika utunzaji. Huu ni uwanja wa Taifa na ulikuwa ukiitwa hivyo mpaka ulipobadilishwa kuitwa Benjamin Mkapa. Tunaomba sana watu ambao watakuwa wanakuja hapa na nyinyi baadhi mkatufikishie ujumbe, tutunze mali hii ya taifa. Kingine ni kwa vilabu nchini pamoja na nchi jirani. Kama unavyojua Mheshimiwa Waziri, uwanja huu unatumika pia na nchi jirani. Ni kuutumia uwanja huu ili kuendelea kuutumia uwanja huu kuendelea kutuamini, na sisi hatutowaangusha, na tumekuwa na ushirikiano mzuri. Nashukuru leo vilabu vya Simba na Yanga wako hapa, tunawaahidi. Lakini jingine ni kwa wale wadau ambao huwa wanatumia uwanja huu. Moja ya changamoto ambayo tumeelezwa katika ukaguzi uliofanywa na CAF ni uwanja una changamoto inaitwa overuse, uwanja unatumika sana. Kwa hiyo Mheshimiwa, watu watuelewa tu, lakini ukiachia mechi muhimu ambazo zina deserve kweli kufanyika ndani ya uwanja, tutakuwa na matukio mengine labda matatu au manne tu katika uwanja. Moja ni lile tamasha la mkesha wa mwaka mpya, jingine ni yale mashindano ya Qurani, na jingine ni mashindano yale ya riadha ambayo huwa yanafanyika na ina eneo lake. Kilichobaki itakuwa ni mechi zile ambazo kweli vilabu vimejiridhisha hizi ni mechi kubwa, na vile vile TFF mechi zao za timu ya taifa hapa ndio nyumbani, lakini uwanja huu unatumika na hizo nchi jirani. Na moja ya sababu za kuchelewa ukarabati ni kwa sababu ya kuombwa mara kwa mara, ahirisheni kuna mechi za Burundi, ahirisheni kuna mechi za Sudani ya Kusini. Jambo la mwisho Mheshimiwa, kama alivyosema makamu wa rais, tuko tayari kwa ajili ya ukaguzi wa utayari wetu wa kuandaa AFCON. Kesho kutwa watakuja kama alivyosema, na sasa hivi ndugu Mayai mkurugenzi wetu wa michezo pamoja na mwakilishi kutoka TFF wako na timu wanazunguka nayo, watakagua uwanja huu na tuko tayari. Wataangalia kilichopo, wataangalia mipango ya ukarabati ambayo imeelezwa na maeneo mengine. Tuko tayari na hatutomwangusha Mheshimiwa Rais katika swala la uongozi wa uwanja huu, na kama ambavyo nimezungumza, ni jitihada za pamoja. Tunaomba ushirikiano wenu. Kikubwa labda ni pia Beijing Construction, please don't let us down with time. We are running out of time and we want to use the stadium timely. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa uwepo wako. Nadhani nirejeshe kwa MC meneja kabla hajatukimbia kwenda China. Basi naomba kuwasilisha Mheshimiwa, asante sana.
Makofi ya kimkakati. Unajua tuna mama mwanadiplomasia, kwa makofi yake ni ya kidiplomasia, mnaelewa eh? Unaposikia dokta, balozi, Pindi, hadhara, chana, ni mwanadiplomasia. Nani anaweza kupa makofi ya kidiplomasia? Hebu tuanze taratibu, afu yakiwa yanapanda, twende twende twende, pandisha pandisha pandisha, piga mwisho. Safi sana. Katibu mkuu amekwisha kuwasilisha tunasema briefing au maneno ya utangulizi.